Wakati mwingine wa soka chap chap kutoka Global TV Online. Karibu sana mpenda michezo, tuendelee kuhabarishana kuhusiana na habari mbalimbali za michezo kutoka ndani ya Tanzania na kwingineko, hasa barani Ulaya. Leo tukianzia Jangwani, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amekiri kuwa ufungaji ndio tatizo kubwa katika kikosi chake na kinaifanya timu yake iende kwa mwendo wa taratibu sana. Yanga imetoka sare 4, katika sare hizo imefunga mabao mawili tu, jambo ambalo kocha huyo Mbelgiji amekiri ni tatizo kubwa na analazimika kulifanyia kazi, lakini si tatizo ambalo anaweza kalitatua ndani ya siku tatu au mbili, hivyo uvumilivu unahitajika. Yanga katika mechi zake 22 za Ligi Kuu Tanzania Bara imefunga mabao 25 tu, huku watani wao wa jadi Simba ambao ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamefunga mabao 50, maana yake mara mbili zaidi ya Yanga. Eymael amesema kwa kuwa amekuja akalikuta tatizo hilo, analazimika kulitatua, lakini wakati mwingine uvumilivu ndio utakuwa jambo jema kuliko mashabiki kuwa na haraka kuhusiana na tatizo hilo. Habari ya pili, tunaendelea kubaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara na tutaizungumzia Mtibwa Sugar ambayo mwezi Februari unakwenda ukingoni ikiwa haijafunga hata bao moja katika mechi zake ilizocheza, na mwendo wake unaonekana ni wa kusuasua kwa kuwa Mtibwa Sugar katika mechi zake zote ilizocheza haijafunga hata bao moja. Katika dakika 630 ambayo Mtibwa Sugar wamecheza, walianza mechi yao ya Februari 5 ambapo waliambulia kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Ruvu Shooting katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Mabatini. Februari 8 wakaambulia kipigo kingine cha bao 1-0 wakifungwa na Lipuli FC, mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wao ambao wanaotumia kwa sasa, uwanja wa Gairo. Februari 11 wakarudi uwanjani tena na kukutana kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba, na baada ya hapo Februari 15 wakarudi tena uwanjani, safari hii wakikutana na JKT Tanzania ambako walikutana kipigo cha bao 1-0 katika mechi hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Februari 19 ilikuwa safari nyingine, Mtibwa Sugar wakijaribu kujirekebisha wakakutana na sare ya 1-1 dhidi ya Prisons, na baadaye wakakutana na kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na sasa tunapaa kimataifa, tukianzia nchini Marekani ambako bondia Deontay Wilder ameamua kumtimua kazi kocha wake msaidizi Mark Breland baada ya kurusha taulo wakati akipambana na Tyson Fury ambako aliambulia kipigo cha TKO kwa maana technical knockout katika raundi ya 7. Kocha huyo ambaye ni bingwa wa dunia wa zamani alikuwa akishikia mkanda wa WBA alilazimika kutupa taulo kumwokoa Wilder ambaye alikuwa akishambuliwa kwa makonde mfululizo na Fury, raia wa Uingereza ambaye alionekana kuwa na kiwango cha juu tokea raundi ya kwanza. Na mechi hiyo pamoja na kumalizika katika raundi ya 7, Fury alionekana kuongoza raundi zote akianzia raundi ya kwanza akimchakaza Wilder ambaye katika mechi ya kwanza waliopambana iliisha kwa sare. Mabondia hao wakalazimika kurudia pambano hilo na sasa wako katika mjadala wa kurudia pambano la tatu. Hata hivyo, meneja na CEO ambaye ndio kama kocha mkuu wa Wilder anayejulikana kwa jina la JDs amesema alimshauri kocha huyo msaidizi asitupe taulo kwa sababu kabla walikuwa wamekubaliana na Wilder kwamba kwa vyovyote au chochote kitakachotokea asirushe taulo, kwa kuwa Wilder alisema alitaka kupigana hadi mwisho kujua kitakachotokea. Habari ya mwisho, tunarudi barani Ulaya na ni soka tena. Tunazungumzia La Liga. Safari hii ni kuhusiana na kocha Zinedine Zidane wa Real Madrid ambayo timu yake imekuwa haina mwendo mzuri. Zidane amesema hana shida na kiungo wa Celta Vigo Aidoo, raia wa Ghana, licha ya kumtandika teke la uso wakati akijaribu kuokoa mpira usitoke nje ya uwanja. Zidane amesema pamoja na watu wengi kusema kwamba Aidoo alifanya makusudi kumtandika teke hilo la uso, yeye anaamini ilikuwa ni bahati mbaya, ingawa anasisitiza Maumivu bado yameendelea kuwa kwenye shavu lake baada ya buti la Aidoo, raia wa Ghana, kutua usoni kwake. Watu wengi ambao ni wachangiaji wa habari za michezo wanaamini kabisa Aidoo alikuwa anaweza kujiepusha asimtandike buti hilo Zidane. Hata hivyo, mwisho aliishia kushusha mguu wake kwenye shavu la Zidane ambaye muda mwingi alionekana kufuta shavu lake. Zidane amesisitiza amemsamehe na katika mpira ajali zipo. Huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap ambayo inaletwa moja kwa moja na Global TV Online kutoka makao makuu ya Global Group jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na Star Times ambao wanaonyesha michuano mbalimbali ya soka barani Ulaya ikiwemo Bundesliga, Ligue 1, Europa League na mingineyo kwa mfumo wa HD au unaweza ukasema muonekano ng'aavu. Mpaka wakati mwingine, kama nilivyokuambia toka mwanzo, ni mimi mtangazaji wako Sale Ali Jembe na kuambia tutakapokutana wakati mwingine tena katika Soka Chap Chap.